Kama huna pesa, usiende supermarket.
Mi ningewacheka, ningenyaza chill, ningecheka gadieri.
Ile ni aibu, ile ni aibu. Sasa watu wamefanya shopping ya 5000 wanangoja vitu za na hiyo 50 pia iko.
Wanangoja vitu za 50.
Hiyo ni aibu iliyoje yawa.
Wadi siku hizi wako na kimbelembele na supermarket.
Hey, bwana badala ende tu hapa kwa Mwangi hapa mahali pananunuanga na anakopwa.
Yawa. Hata tu majani ya 5 bob.
Ni zile vitu za Christmas zimewekwa kwa mall. Ati wanaenda kuona, unadhani Father Christmas atakusangilia umenunua mkate?
Wanapiga nayo picha.
Oh.
Ni nani ananipigia?
Oh, unapigiwa.
Wewe, huyu ni pasta yetu.
Ah, mtumishi wa Bwana siku hizi amepotea.
Amepotea kadiri. Hello.
Pastor.
Pastor, mambo.
Hey, mtumishi wa Bwana.
Tulikuwa tunapiga tu story, si ati nakucheka.
Salimia pastor kabisa.
Bwanangu amekusalimia. Wacha nikupigie. Kata tu, wacha nikupigie. Wacha nimpigie. Aki siku hizi si nimekaa kuongea na huyu pasta.
Unampigia aje na amekupigia?
Wacha tu nimpigie.
Unampigia aje?
Niko na minutes zingine hapa.
Minutes gani? Minutes unapigia nayo pastor na mimi unanitumianga please. Wacha kupiga hiyo simu. Hiyo ndio mali uvala zi inaingianga.
Yawa. Sasa falasi inaingia hapa aje?
The big question, mimi unanitumianga please call me.
We ni pastor, we ni pastor wetu.
Credit ya kupigia pastor uko nayo?
Niko na minutes.
Pastor mwenye anaishi kwa 3 bedroom unampigia na credit yangu.
Aishi kwa 2 3 bedroom, niko na minutes naweza mpigia nayo yawa.
Acha kuniletea.
Kwani unaumwa?
Unanunua minute ya kuongea na pastor.
Mbona unaumwa? Mbona unaumwa?
Wakati hata kuna emergency nyumba inachomeka unanitumia please call me.
Si wewe ni bwana yangu.
We pastor, mimi ni bwana yako, pastor ni nani wako? Acha kuweka pastor mbele.
Pastor ni pastor, ananiweka karibu na Mungu.
Anakuweka karibu na Mungu wapi? Na anakula pesa yenyu.
Si anaomba, akiomba si ananiombea.
Brainwashed, you are brainwashed.
Hakuna brainwash hapo, wewe ndio hauna brain.
Hakuna kuniletea mdomo. We hiyo brain yako ndio haina akili.
Kwa mi akili yangu iko nayo, iko na brain wodwa.
Kama hujui. Sinilete. Ni kama hiyo cerebral cortex yako imepasuka, hii haina kitu.
Kama ushaka.
Unaweza pigia aje pastor na kupigia simu?
Hata wewe ni kama modula oblongata yako haifanyi.
Hakuna madola don't deal.
Modula haifanyi.
Madola oblongata ifanyi na brain.
Haifanyi.
Unapigia pastor na bwanako unatumia please call me.
Sasa unaumwa kwa nini?
Badala utafute hata kazi upige simu kwa marafiki yako. Unapigia pastor, wacha nikukatie.
Pasta akinipigia na niko na hizi minutes zinaenda ku expire in the next 3 hours.
Wacha kujipendekeza kwa pastor. Si unipigie hata wazazi nyumbani. Tupigie hata wazazi nyumbani.
Nipigie na niko na wewe hapa. Wazazi nilishaongea na wazazi wangu.
Wakwenda huko. Hata kama siku juzi nimesahau sped hapa. Na kupigia simu sina credit unanitumia please call me.
Juzi sikuwa na minutes, leo ndo niko na minutes.
Wacha kuniletea.
Juzi ulisikia niko na minutes juzi.
Respect as your husband first before pastors come.
Pia wewe respect man of God. Respect the man of God.
Hakuna man of God, but it's not God, it's just a man of God.
He is the man of.
I'm also a man of God.
You are not man.
I'm not a man of evil.
You are a son.
I'm not a man of evil.
You are a son of evil.
Wacha kuniletea bwana.
Respect the man of God. Utalaaniwa.
Satan came to destroy.
Utalaaniwa.
Mlaniwa na nani? Mlaniwa na nani?
Utalaaniwa wewe. Hey.
Mlaniwa na nani?
Haya.
Wewe unajua mapasta sawa, kwani mimi sijui mapasta?
Utalaaniwa wewe. Haya.
Wao wameshinda hapa TikTok tap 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 tap.
Huyu si pasta wetu akwangi pa TikTok.
Wacha kuamini pasta kushinda kila kitu. Wewe uko na credit ya kuharibu.
Pasta ni mtumishi. Pasta ni mtumishi.
Hata kuwe mchungaji, hiyo ni shauri yako. Mtumishi anatumikia nani? Si hata polisi ni watumishi.
Wacha nipigie pasta intoke.
Hata polisi ni watumishi wa kwa wote.
Ninampigia pasta intoke.
Kwani pastor ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu, si mtumishi kwa wote, kwa Mungu.
Sinilete. Hata ndio nakwambia watumishi ni wengi, hata polisi ni mtumishi wa kwa wote.
Sasa mimi sikuwa napigia polisi, nilikuwa napigia mtumishi.
Eh. Mtu anakuonyeshanga mapenzi kidogo, umeleta mazele move. Unapulu mazele move for no reason. Unapigia ati uko na credit ya kuharibu.
Wewe ndio uko na masele.
Pastor amekupigia kona pesa, mtu anaokota sadaka kila Sunday.
Sina credit ya kuharibu yawa. Na si unajua kitu alikuwa anataka hata kuniambia surely.
Acha kuniletea bwana.
Ah, sasa nduru ni ya nini?
Nikikuachia pesa kidogo nunue hata chumvi. Una nini? Usipige hiyo simu.
Sasa unajua kitu alikuwa anataka kuniambia?
Usipige hiyo simu ama uende uishi kwa kanisa. Usipige hiyo simu.
Kanisa kuna wenye wanaishingi kwa kanisa.
Piga hiyo simu or you do the do before the do does. Uende uishi kwa kanisa huko.
Saa zingine hata alikuwa anataka kuniita kazi ya secretary.
Kazi gani ya secretary? Mbona hajawahi kuita? Secretary gani?
Mwenye anaandika majina ya watu.
Mimi I'm very
Mimi si ndo naandikanga register ya watu wa church.
unijui. I'm very accurate with my life system.
Hakuna accurate.
I am very accurate. Vitu kidogo hivi. Nakwambianga mimi ningekuwa intelligence officer. Wacha hiyo school fee leta uchupuzi.
Na mbona huko kwa school fee gani ama ulikuwa na pool mokia si nilio.
Eh. Mpule mokia gani? Pule mokia gani? Upule mokia gani?
Si niliona pepa yako ya CRE.
Acha kuniletea.
CRE explain how Jesus walked over water.
Siari hata ng'ombe inajua.
Wewe unasema venye.
Goliath alipigana na David na
Siari hata ng'ombe inajua inatembeanga kwa maji ikienda kukunywa. Siari hata ng'ombe inajua.
Umeuliza
Sasa siari, si you talk about mathematics.
Yesu alitembea kwa maji. Wewe unasema Goliath, David alirusha mawe ikapiga Goliath. Hata kitu huja.
Unaletanga stories zingine zenye hazi make sense because umeshapatikana unacheka, you think that sasa unacheka. Unacheka sarcastic. Why are you laughing sarcastic?
Ati ungekuwa intelligence officer.
Oh?
Wewe na Kiswahili, Kizungu.
Mimi na kitu kidogo hivi, kitu kidogo hata hiyo sweat yako tu hivi naweza jua umetoka wapi. Kidogo hivi. Mimi usinijaribu.
Hiyo sweat imetoka wapi?
Mi am a natural intelligence.
Sweat hakuna natural.
Sio intelligence yake. Kitu kidogo hivi hata hii nywele naweza kuambia what you have done.
Natural na Masi alikushinda na akili hapa.
Kwenda huko. Maji alinizinda na akili gani?
Kama we Masi si alikushinda na akili ule mwenye alikuwa anakuitisha pitu, mbona hukuona anataka hiyo pitu?
Akili gani? Nilizajua kitu anataka na hiyo pitu haikuwa hapo. Wewe unajua pitu mtu akiandika labda alipata alipigana na mtu akasahau tu akaandika akasahau 3 akaandika tu. Ujuangi P3?
Kwani we ni polisi? We ni polisi?
Ujuangi P3?
Wewe ni polisi? Ndio nakuuliza, we ni polisi? Are you police officer?
Watu wengine ufikiri
Are you police officer?
watu wengi hapa nje ufikiria mimi ni polisi.
Watu wengi.
Juu vile naongea. Kwani hujawahi sikia huko nje?
Oh. Polisi ni mfupi, kuna polisi mfupi.
Kwani nani alikwambia polisi ni mrefu?
Kijana fupi round anaweza kuwa polisi. Polisi ni warefu, hiyo ni number one rule.
Polisi ni mrefu? Kwenda huko.
Refu, fit, fit, physically fit.
Eh. Mtu mrefu, watu warefu wengi wananga hiyo hawafikiriangi hivyo vizuri. Watu warefu wafikiriangi.
Kijana fupi round anapelekwa polisi wapi?
You surround the world because your brain is surrounded. That's why watu warefu wengi hutawahi wamesoma sana. Think about it. Mi ni intelligent. Nikisha kupata na pasta unaanza kuleta we mrefu. Urefu na pasta inaingia wapi? Acha kuniletea bwana.
Wewe akili yako ya usherati ndio inadhani uko nayo, uko na akili ya usherati.
Hakuna userati hapa. Kitu inaniuma, me I provide for you.
Ai, inakuuma.
I do everything. Then uko na credit ya kupigia pasta.
Na si hata wewe saa zingine nakupigia na reverse call.
Hata nakuombanga hapa leta nipigie hata foreman wangu ati nimkumbushe mshahara. Ati sina credit.
Wewe si nakupigianga na reverse call hapa ama sikupigiangi?
Wewe unakaa tunakaa kwa mabati. Pastor anakaa 3 bedroom, unamkatia simu ati umepigia.
Akai three bedroom.
Credit uko nayo. Uko nayo ama wewe pia unale kwenda huko.
Niko na minutes yawa to take nango.
Hiyo minute ulipewa bure.
Ai, achana na mimi.
Ulipewa bure.
Nilipewa bure.
Minute ulipewa bure. Hata kuwe na second.
Nilipewa bure. Don't float my heart.
Kwenda watu na float hapa.
Don't float my heart. Hey.
Ndio unajua hapa ni kizungu moja.
Hiyo kizungu ndo nilisoma nikafika. Nakumbuka wewe ndo ulinitoa shule. Usisahau. Mimi nilikuwa mwerevu kweli kweli.
Hata ningejua singeoa mtu nilikatia na vernacular. Wewe nilikukatia na vernacular. Wanawake wengi wameishi vizuri huku walikatiwa na kizungu.
Wewe ndo hauko unajua kizungu ya kunikatia.
Kwenda huko. Hata sikukukatia, nilikukatia na Kijaluo.
Mi nilishikana na kizungu zangu tatu. Nimengoja nikuambie wapi ujui kizungu.
Kizungu yenye nilijua yenye nilisema peke yake I love you, I love you yenye ukaona sasa mi ni mnoma, mi nimetoka majuu. Hakuna majuu nilitoka kama ulifikiria. Ati I love you.
Sasa wewe nilifikiria umetoka majuu ama nilipata kama umeparara huko unagongwa na simiti.
The first time I saw. Oh. You are just reasoning locally because nilikukatia na local language. At least ungekuwa unajua Kiswahili. Sasa hii tungekuwa mbali. Ningekuja kuleta hapa Nairobi siku hizi unajua kubishana kwa Kiswahili.
Wewe huku nileta Nairobi uodwa.
Hakuna, ulikuwa Mbita, ulikuwa unajua Kiswahili.
Huku nileta ki Nairobi.
Nani alikuleta Nairobi?
Mimi nilikuja kwa anti yangu Nairobi. Yawa. Ukumbuki nilikupata ukigongwa na simiti?
Hata hiyo pastor nitakosana na yeye vibaya sana. Katika jina ya Yesu Mwenyezi Mungu.
Hakuna wecha kuweka jina ya Mwenyezi kwa hizo vitu zako.
Nitakosana na yeye vibaya sana. I swear to God. I swear to God. Eh?
I swear to God, ulisikia nani akisema juu hiyo si yako.
I swear to God. Si yangu kwani kizungu ni ya mtu. Kizungu ni ya mtu. We bwana yako unadharau pastor unampigia simu uko na credit.
Nampigia.
Najua unamtumianga hadi bundle.
Mi sijaitumia pasta bundle.
Acha kuniletea bwana.
Sasa kama mimi ndo sina bundle.
Huyo pasta wenyu ni mkora. Niliingia kwa simu yake iko na Telegram. Telegram anaangalia nini?
Si Telegram watu wanaona uliingia kwa simu ya pasta ukifanya nini?
Telegram pastor amesema. Si niliona pa Telegram ikipop ile siku aliniambia niende nimchajie.
Sina si Telegram watu wana view nao ma series videos.
Telegram gani na iko nimeona ni wana uzungu uchi. Wao unadhani hao mapasta ni wa Holy Spirit. Oh. Siharibu vitu zangu hapa tunatumia pasta. Pasta sio Mungu.
Mimi hakuna kitu nimetumia pasta. Nipatie pesa.
Hiyo credit unataka kuharibu hapo, hiyo ni ndio yangu.
Nipatie pesa naenda kununua nini?
Sina. Chukua hiyo minutes uende ununue nayo chakula.
Sasa ni nini shida shuali? Watu hawatakula juu nimepigia pasta.
Penangi mtu ananidharau na mimi ninamweleza.
Nakuleta hapa umekaa tu nde, kazi yako ni kupika.
Si pia wewe nakupikia hiyo chakula
Unakupikia ulileta. Sinaweza nunua hata yenye imeiva. Eh?
ulikuwa unakula hiyo yenye imeiva huku umejenga mwili hivi.
Kwani kujenga ni nini? Kama ni stress ndiyo inanijenga.
Hakuna sewe, by the way nipatie pesa naenda kununua mboga.
Kwenda huko. Sina pesa, pigia pastor, nimekupatia ruhusa, tumia minute. Akuombee chakula ikuje hapo kwa sufuria. Tumia minute. Just a 1 minute call. Sinilete mdomo uko na credit ya kutumia pastor. Cha nimeende mahali naenda. Bishana na watu hawafikiri. Kaa hapo ulisataolewa na tajiri. We nunua credit, pigia watu hawana. Pastor wenyu ni watu wasiojiweza. Hata huyo Mungu hawezi msaidia, badala akusaidie wenzake, kondoo ndio wanakula kondoo. Kondoo, credit ya kondoo kidogo hii ndio anataka. Pigia pastor ni asiyejiweza. Pastor wenyu wako kwa Kakuma. Huko nini? Kama the IDP camp.